Ya haleluya. Wasemaji wanasema asiyekubali matokeo sio mshindani. Tunakubali matokeo, tunakubali dhihaka itakayoendelea baada ya hapa, tunaikubali pia na hatari itakayoongezeka baada ya hapa. Tunakubali kujipongeza kwa yeyote anayeweza kujipongeza baada ya hapa, lakini tunaungana wasemaji wanasema asiyekubali kushindwa sio mshindani. Limetukuta mwenye kusherehekea, mwenye kufurahia, mwenye kujipongeza, mwenye kujipanga vizuri zaidi ili atimize na malengo yake zaidi, akijua limewezekana hili, basi na mipango mingine mibaya tulionayo inawezekana, ana nafasi ya kuweza kufanya. Lakini hicho sicho kilichonileta hapa. Naona sasa tunatakiwa kuendelea mbele kwa muda na wakati ambao tutakuwepo duniani. Bado tunahitaji kufanya ulio wajibu wetu. Clip yangu inasema mambo manne kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mambo manne kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ili tuone miujiza au muujiza wa pili. Tuone muujiza wa pili. Magufuli kufanya aliyoyafanya ulikuwa ni moja ya muujiza mkubwa ambao Watanzania wengi tuliuona hivyo. Hata wapinzani wanaoitwa wapinzani, wanaojisema ni wapinzani, waliona hivyo. Maelezo ya kabla mwaka 2015 na mwaka 2015 wenyewe ya watu wengi wengi wetu kwa nasema hata ashuke malaika kuja CCM naye atakuwa shetani. Tulikuwa tunaiona CCM ni kama wamegawana kila kitu cha nchi hii. Migodi yote wamegawana, bandari wamegawana, rasilimali, mbuga za wanyama, biashara, uagizaji, uingizaji wa mafuta na vitu kadha, vyote tulikuwa naona wanagawana. Ukijaribu kuangalia hapa unapata taarifa yupo fulani hapa, taarifa za kweli sio za kweli, lakini ulikuwa unaona na unaweza ukasadiki kirahisi kwa sababu unaona ukimya unaotanda na uundwaji wa tume na michakato kwenye vitu vilivyo wazi. Nasema hapa kwa vyovyote vile pana mwenyewe hapa, hapa pana mwenyewe, hapa pa kuunda tume, hapa pa kusema mchakato, hapa ni pa upembuzi yakinifu, hapa kwa vyovyote vile pana mwenye nacho, pana mwenyewe. Ilikuwa inadhaniwa yeyote atakayejaribu kuyanyoosha na kuyaweka hayo mambo sawa, sio kwa wananchi, sio kwa wapinzani, sio kwa watu wa nje. Ilikuwa inaonekana ndani ya CCM kwenyewe alitakiwa amalizwe. Magufuli alivuka kiunzi tulichokuwa tunakiona kilikuwa ndani ya CCM. Na wana CCM wenyewe walikuwa naona kiasi cha kwamba ilikuwa ni aibu hata kuvaa sare ya CCM. Hata wenyewe alikuwa naona Magufuli alikivuka kile kiunzi ambacho wengi tulikuwa naona ilikuwa ni hatari kubwa kuishi, kusimama kinyume na ulaji wa wana CCM. Alivuka, akavuka kiunzi cha wapinzani ambao kwa sehemu kubwa walionekana ni wapiga debe wakubwa wa nchi na sera za magharibi ili zitawale vichwa vyetu na katika nchi zetu kwa maslahi ya watu wa magharibi.
Aliluka hicho kihunzi, akaluka kihunzi, vihunzi kadha wa kadha ambavyo vilikuwa vikihatarisha maisha yake, na hatimaye amekuja akifa, amekuja kufa akiwa naamini kwamba heri nife kwa namna yoyote ambayo watu watatafsiri, lakini nisiwe nachezewa na kupelekeshwa kwa namna ambavyo wengine watakuwa wakipata maslahi ya kuuza machanjo na pengine hata kupata chochote sisi tutakapokuwa tumejifungia. Heri nife kuliko kupewa taarifa za kwamba unaumwa wakati haumwi. Mwenye kusherehekea, mwenye kusema sasa si ndo hayo, hata mimi ninayeongea hapa ni afadhali kufa kuliko kuja kuvishwa chupi kichwani, kwa sababu baada ya kuvishwa shimizi shindiria kichwani, mdomoni, hatuwezi kujua kesho nini kinakuja. Unapochomwa sindano wakati hauumwi, unaambiwa kukinga, ujue unaingiziwa maradhi. Sasa kufika mahala kila kitu kuambiwa hivyo hivyo walivyosema wazungu ndo hivyo hivyo, nacho ni kifo. Fadhali ufe kwa utaratibu wote ambao utakuwa umetengenezwa na ukaambiwa umeondolewa na kile ambacho tulikuwa nakipigia kelele, sawa tu. Na shujaa mwenyewe alisema nitakufa tu, iwe kwa korona, iwe kwa nini, nitakufa tu, kwa sababu alikuwa anajua kinachomuwinda zaidi kwa maajabu na miujiza aliyofanya ni kifo. Mambo manne kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Jambo la kwanza, kama unataka tuone miujiza, muujiza wa pili, tunategemea muujiza. Tegemea muujiza kwa sababu kama we mwenyewe ulivyokiri na unavyoona watu wamekutazamia na ukasema anayezungumza hapa ni rais, na inatakiwa tukubali kwamba ni rais, kwa sababu hata Magufuli kwamba anaweza akawa rais na akawa na maajabu yoyote, hatukukubali. Kwa hiyo hata kama akili zetu itatuambia si rahisi sana mwanamke kuwa na maamuzi makini, maamuzi magumu, inatakiwa tukubali, kwa sababu tuliamini sio rahisi mtu kutoka CCM kuwa na maamuzi yenye maslahi kwa watu wengi, na wana CCM wakamheshimu, wakasimama nyuma yake, wakajiona, wakajisikia fahari. Tulikuwa naona jambo ambalo halikuwa rahisi. Najua haya ninayosema hapa ni utaratibu wa kawaida, mnayafahamu fika, mnayafahamu fika. Fika na ni moja ya vitu ambavyo kila anayekuwa askari, anayekuwa amiri jeshi, anayekuwa na nafasi yoyote kwenye uongozi, najua ni moja ya vitu ambavyo huwa mnapeana ili uhakikishe uongozi wako mzuri. Lakini kwa nini naviongea? Kwanza nakumbusha, lakini mbili, najua maneno yangu mimi yana neema ambayo kwa Kiarabu ama kwa wenzetu Waislamu naweza wakasema yana kudra, yana kudra za Mwenyezi Mungu, yana neema ya Mungu, mnayajua. Lakini pia kukumbusha kumbusha kwa watu kama sisi, nikikumbusha yanaweza yakawa imara zaidi kwenye moyo. Jambo la kwanza ililosababisha Magufuli afanye miujiza na maajabu ambayo mtu yoyote ambaye anaweza akawa kiongozi anaweza akafanya miujiza hiyo na maajabu. Jambo la kwanza, uwe na njia zako za kupata taarifa ya mambo nje na taarifa za kupikwa au za kuletewa. Uwe na njia, pakiwa na mgogoro wowote, pakiwa na malalamiko yoyote, pakiwa na ubadhirifu wowote, pamoja na kuamini protokali na utaratibu, ni CAG anatakiwa kuleteni, TAKUKURU anatakiwa kuleteni, tume inatakiwa ikuleteni, ni polisi anatakiwa kuletee. Uwe najua mnalijua, Ninakumbusha uwe na njia zako za kupata taarifa, kwa sababu kwa mfano TAKUKURU ni polisi, polisi hao hao wakamchunguze polisi, sio rahisi wakamwanika wazi. Kwa vyote vile na vitu vya kupikana pikana, kupika taarifa, wataalamu hao hao wawemo kwenye tume ya kitaalamu wakamwadhibu mtaalamu mwenzao, sio rahisi, na vinginevyo kutakuwa na kukomoana humo ndani tu. Lakini kiujumla uzoefu unaonyesha kila watu kwenye kitengo fulani wana shughuli ya kulindana, wana shughuli ya kulindana, na hata imevuka kwenda hata kwenye vitengo vingine. Hata akitoka kitengo kingine kwenda kwingine, anaambiwa bwana, sisi tutakuja kufanya uchunguzi kwenye maeneo yenu, kwa hiyo hebu haya fumba macho. Kwa hiyo ili uweze kufanya miujiza tunayoitegemea, sababu sasa tuna imani kubwa na miujiza kutendeka kwenye nchi yetu kwa sababu ya muujiza mkubwa Magufuli ambao alitufikisha tulipofika, na tunaamini Magufuli hajafa, ila ataishi kwa nguvu kubwa kuliko alivyokuwa anaonekana kwenye mwili. Tunaamini hajafa, tunaamini ataonekana kwa wengi wenu mkiwa na nia na misimamo na mwelekeo na makusudi, na mkiamini itawezekana. Why not? Kwa nini mmoja amefanya kwa mapana kiasi gani, kiasi kikubwa hivi? Kwa nini sisi wengi tusifanye kwa mapana hayo? Naamini Magufuli ataonekana mahali pengi kwa nguvu kubwa kuliko alivyokuwa akionekana kwenye mwili. Kwa hiyo uwe na njia zako za kupata taarifa ya mambo nje na taarifa za kupikwa. Mimi natumia za kupikwa, hata kama ni za kweli zinakuwa zimepikwa sana kitaalamu, zimepikwa na taalamu. Mara nyingi kadri unavyoingia sana utaalamu ndivyo utu unavyoondoka, unaanza kutumika utaalamu tu, utaalamu yani mambo ambayo yaliwahi kutokea, yaliwahi kufanyika, njia ziliwahi kutumika nyuma, ndio kusoma. Mimi naamini akili ni baba wa elimu. Akili ndo producer wa elimu, akili ndo inayozalisha elimu. Mtu anazaliwa na akili. Mwenye akili ni mkubwa kuliko mwenye elimu. Mwenye akili ndiye anayeweza kumuongoza mwenye elimu. Mwenye akili, mimi ndo ninavyoamini mimi, na ninajua hata aliyesoma anasoma waliotumia akili, anawasoma wenye akili. Najua changamoto nyingi zinazotukuta tit for tat zinahitaji zaidi ya akili kuliko elimu. Ajali inapotokea huwa hatukumbuki. Ajali tunaweza tukaokolewa kwa vitu viwili tu, uzoefu wa dereva ama akili ya dereva, sio elimu ya dereva ya darasani. Yaani vitu vinavyotukuta tit for tat ambavyo ndio kwa asilimia kubwa tunakutana navyo wanadamu, asilimia kubwa zaidi ya 95 tunakutana na vitu ambavyo vinahitaji akili, havihitaji elimu. Kwa hiyo sasa wataalamu wetu ni hao hao ambao wanatumia kumbukumbu tu za waliotumia akili, wakati njia iliyotumika kupora, kuiba, kuonea ni akili mpya, ni zaidi ya vilivyowahi kufanyika huko nyuma. Kwa hiyo taarifa zao nyingi zinaweza kuja kwa namna ya kupikwa, kutengenezwa na wala sio katika uhalisia. Kwa hiyo uwe na vyanzo. Hapa ni kujivika mabomu. Muujiza ili kutendeka ni kujivika mabomu. Wao wanajua kabisa. Mkuu wa nchi anatafuta taarifa zaidi ya taarifa ya kupikwa, zaidi ya taarifa ya kuletewa. Jambo la pili, kila atakayetaka urafiki au ukaribu au kushauri, angalia sana maslahi yaliyo nyuma yake au nyuma ya marafiki zake. Kila atakayetaka ushauri, kukushauri, kuwa karibu na wewe, angalia sana maslahi. Kama ni mfanyabiashara ama na marafiki wafanyabiashara, sio shida, sio dhambi kuwa na rafiki mfanyabiashara, lakini kwa sehemu kubwa angalia kaficha nini nyuma, kaficha nini, yani kuna maslahi gani ya wenzake anataka yapenyeze kulingana na ukaribu huo.
masilahi binafsi, masilahi yenye namna fulani zenye kuumiza wengine. Ndio maana Magu alisema wazi kwamba niliamua nisitumie pesa yoyote ya mfanyabiashara kufanya kampeni ili asije akanikaribia kwa njia hiyo. Na baada ya hapo aliamini zaidi kwamba fanyeni kwa haki, fanyeni kwa haki. Ni kweli wapo wawili watatu ambao wanasema bana sana ushuru, kodi, nini na vitu kadha wa kadha, lakini alikuwa anajaribu tutafute haki na usawa, na alikuwa akisema mara kadhaa kwamba kuwapo watakaoumia isivyostahili, lakini ni kipindi cha mpito. Jambo la pili ni hilo, kila atakaye taka urafiki, hata kama yuko kwenye system, anataka kukaribia zaidi, alishawahi kuwemo kwenye system, taka kukaribia zaidi, angalia zaidi maslahi yaliyo nyuma ya biashara, miradi yake ama ya marafiki zake. Angalia walio nyuma yake, angalia zaidi walio nyuma yake, walio nyuma yake, ana marafiki gani, cheni yake. Huo ukaribu unaweza ukaharibu muujiza tunaotegemea kupitia wewe Mheshimiwa Rais. Jambo la nne, jambo la tatu, usiogope kufa au kufiwa na mtu muhimu au na watu wengi. Askari amiri jeshi yoyote, askari yoyote haogopi kufa au kufiwa. Hafiki mahali kusalenda na kukubali masharti yote ya maadui, kwa sababu hapa mzee alikuwa anasema vita ya uchumi ni mbaya kuliko vita ya bunduki. Hapa kilichopo ni ushindani wa kibiashara na wa utajiri ndio unaobunibuni vingi hivi tunavyosikia, watu mjifungie ndani ili mpone, watu vaeni vikaratasi mdomoni, watu chomeni sindano hata kama hamuumi, kwa sababu hii korona kama ingekuwa ilivyoplaniwa na ilivyohamasishwa na ilivyopigiwa debe, tungekuwa tumesagika wote, tungekuwa tumeondoka wote, kwa sababu ilionekana mate tu, yani mdomo ukiwa wazi tayari ilionekana yani inasambaa kwa kasi kubwa, watu wanakufa, watu watajaa barabarani, yani zile dalili ama uingiaji wa korona uliotangazwa ungekuwa ni wa kweli kwa Tanzania tulivyoishi na nchi nyingi nyingi za Kiafrika na za kwao, dunia ingekuwa nyeupe, ingekuwa nyeupe, asingetoboa hata mmoja, hata mmoja, hata wao, kwa sababu likaratasi na ama linguo au ligunia haliwezi kuchuja hewa kuliko utaratibu wa kawaida Mungu aliyoweka. Askari, amiri jeshi yoyote, usiogope kufa au kufiwa. Tutakufa tu, na hao wanaojihisi hawatakufa watakufa tu. Tutakufa, tutakufa. Usiogope kufa, usiogope kufiwa. Najua hii mmethubutu, lakini mashambulizi yatazidi kuwa makubwa, yatazidi kuwa makubwa. Usiogope kufa, usiogope kufiwa na watu wengi au na mtu muhimu. Usiogope. Kama ni korona yenyewe ni ugonjwa wa kiki, ni ugonjwa wa kiki wenyewe unategemea upige mtu fulani ndipo ushabikiwe sana, ndipo utangazwe sana, lakini ni ugonjwa feki feki feki, hata kama uletwe wenyewe, feki hata kama uletwe wenyewe na utuue sana, bado ni ugonjwa feki, ni ugonjwa feki feki, tena wenye dharau kubwa na wenye vicheko vikubwa kwa walio design wanapoona kila kitu kinafuatwa. Na hivyo nimesema Mwafrika hata umsifieje na uitikieje yote ya mzungu, bado anakuona nyani tu. Najua bado siogope kufa. Jeshi wetu, usiogope kufa, siogope kufa, siogope kufiwa. Usiogope hata ukisikia Mbarikiwa nimekufa. Sababu mmoja wa watu wanaotazamiwa sana, mimi mdogo sana, mdogo sana, mdogo sana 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 kwenye nchi hii sana sana, lakini mmoja wa watu ambao wanatazamiwa, nadhani kifo chao kitasambaa, ingawa hata kwa msiba unaweza kuwa na watu 10, 20, 30, kwa sababu mimi najua na nisingependa wawe wengi, kwa kuwa kwenye msiba wangu najua watakuja kusimanga mke wangu, watakuja kusimanga watoto wangu.
Kwa hiyo msije tu, msije wengi tu. Najua kifo kinachosubiri, moja kifo kinachosubiriwa kwa hamu na korona na wenye nayo na washabiki wake na wapambe wake ni kifo changu. Cha aina yoyote, cha aina yoyote, cha aina yoyote kitaitwa korona. Cha aina yoyote. Siogopi kufa, siogopi kufa wala kufiwa. Tutavuka, tutaona maajabu, tutaona miujiza. Kwa awamu ya pili tena, baada ya kuona maajabu wakati wa Magufuli. Jambo la mwisho, ongeza au panua wigo wa makundi au aina ya watu wa kuwasikiliza au kupokea ushauri wao. Hata kusikiliza tu, hata kama upokee ushauri wao. Kuna neno na jambo mimi naona sio sawa, ingawa naweza nisieleweke, lakini naona sio sawa. Kuna kusikiliza ushauri ni kwamba ni kama mwenyekiti au kiongozi wa chama cha siasa wana nafasi ya kusikilizwa, na mtu anayeweza kuwa si mwenyekiti wa umoja fulani, aidha wa makanisa fulani, wa kikundi fulani, wanaweza nataka niwape, wanaoweza kugombea kuwa viongozi kwa sehemu kubwa ni watu wenye akili kubwa ya kutaka ulaji. Wanaoweza kuwa na akili za kuendesha mambo ndio wanaoongozwa. Tufike mahala, fika mahala, pokea ushauri kwa panua wigo. Ni kweli mnajua mwenyekiti anakusanya hoja za watu wake, lakini ukweli ni kwamba mwenyekiti hukusanya mapato ya watu wake, ama hukanyaga kwenye vichwa vya watu wake akitafuta ulaji. Ukweli ndio huo. Ukweli ndio huo. Kwa hiyo uwezo wa kusikiliza uende mbali kuliko kusikiliza mwenyekiti. Kuliko kusikiliza mwenyekiti. Uwezo wa kusikiliza uende mbali. Kwa sababu tunajaribu kuangalia, unasikia huyu wa chama cha upinzani huyu, unamuona na roho mbaya, hana kusudi lolote jema juu ya utu na watu na Watanzania, ni kibaraka wa wazi kabisa wa lakini unasikia anasema nilipiga simu rais akapokea. Alafu najaribu kuangalia mwingine simu haipokelewi, wakati huyu namna yote ya kuongea ni kujaribu kuvuruga kichwa cha mtu aliye juu, yani ni kuvuruga. Unaona, tushauri hata kama sio sisi, si wengine ni wadogo sana, ni waovyo sana, lakini panueni wigo wa kupokea ushauri, panua wigo wa kupokea ushauri na kusikiliza. Anayeitwa mwenyekiti ambaye mnajua atakusanya maoni, mara nyingi ni mwenyekiti anayekanyaga kwenye vichwa vya watu kupokea vitu kutoka mahali ama kunyonya vitu kutoka kwa hawa aliowakanyaga. Ndiyo ukweli, ndiyo ukweli, ndiyo ukweli, ndiyo ukweli. Ndio maana kuna wakati kuna watu mnaambia undeni vikundi ili mkopesheke. Mara nyingi vile vikundi hawafiki navyo popote, lakini mtu mmoja anayeamua kujikana kufanya biashara na kazi kwa mipango na mikakati anakuwa na uwezo wa kukopesheka au kumiliki mali zaidi ya kikundi. Ndio uweze kujua vikundi kunakuwa ni kumtafutia ulaji mtu mmoja au wawili, watatu, wanne. Sio kipimo cha kwamba aliye juu ya kikundi hicho ana akili za kuchukua mawazo ya watu wengine ama akili zake binafsi. Ni kwamba ana akili ya kula, kuheshimika na kufanikiwa kupitia umoja fulani. Akili ni kitu kinachoweza kumfanya mtu akafanya peke yake na akazalisha matokeo makubwa na watu wakaenda nyuma yake kwa sababu ya mafanikio yake. Watu wakataka awaongoze, awashauri, awasaidie kwa sababu ya mafanikio yake, sio upambanaji na upiganaji wa kuanzisha chama fulani, kikundi fulani. Idhaniwe ni akili. Akili na mashauri ya hawa, kuna mashauri tunayasikiliza ya hawa wanaitwa wenye viti wa vyama vya upinzani, au mwenyekiti wa jumuiya fulani. Tunaona ni ushauri wa kuzonga na kuvuruga akili ya dereva. Kwa hiyo tanueni wigo wa kusikia, hata wakati mwingine mnapoandaa watu waje ama taasisi, mashirika waje watoe maoni na kero zao. Tafuteni na watu wenye utu na makusudi mema, wenye utu na makusudi mema juu ya mtu, juu ya taifa la Tanzania, juu ya Mwafrika. Tafuteni watu hao, sikilizeni wanachoweza kuongea. Kwa leo naishia hapa, kwa kuwa bado, na wengi walisema kwa kweli wengi wamefiwa, Mbarikiwa wamefiwa, bado niko kwenye majonzi. Kwa naishia hapa, naishia hapa. Hongera kwa yeyote uliyenisikiliza. Amen.